Hakuna kitu kizuri sana kama pale ambapo unapata mwanamke ambaye anajua maadili, mwanamke mwenye heshima na mwanamke mwenye kujiheshimu. Hilo ndio jambo ambalo mke wa Ali Kiba amejaliwa. Of course, tangu tumjue mke wa Ali Kiba mwaka 2018 ambapo Ali Kiba pamoja na mkewe walifunga ndoa na kuwa mke na mume rasmi kabisa, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kudumu kwa muda mrefu. Ila kuna vitu mbalimbali ambavyo tuligundua kutoka kwa mke wa Ali Kiba. Jambo la kwanza kabisa kwamba ni mwanamke ambaye hapendelei kabisa kushinda kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni tofauti sana na wanawake wa kisasa na wanawake wa wasanii wakubwa. Kwa mfano wanawake wa Diamond Platnumz kwa 90% wote wanashinda mitandaoni sana. Kwa mfano Zari, kwa mfano Tanasha Donna na vitu kama hivyo, wote wanapendelea sana kushinda mitandaoni. Lakini kwa mke wa Ali Kiba ilikuwa ni tofauti. Tangu kile kipindi ambacho Ali Kiba amefunga naye ndoa, alikuwa ni mtu ambaye anajifungia sana ndani, lakini pia mitandaoni alikuwa haonekani. Anaweza kukaa miezi 6 hujamuona Instagram, hujamuona sehemu yoyote. Watu wengi wakasema kwamba huyu ndio mwanamke, na hiyo ni sifa ya kwanza kabisa ambayo mke wa Ali Kiba anayefahamika kwa jina la Bi Amina alikuwa anapatiwa siku zote. Sifa ya pili, leo hii tumekutana na hii picha nzuri kabisa ambayo inamuonesha Bi Amina akiwa natural kabisa, hajavaa hijabu, hajavaa Kiislamu, amevaa vazi lake la kawaida tu, lakini hata nywele zake ameziachia zimeonekana vizuri tu, na watu wengi wanasema kweli urembo wa mwanamke huyu utauona kupitia hii picha. Mara nyingi sana mke wa Ali Kiba anapendelea kujisitiri na anapendeza vizuri tu, lakini this time kwenye hii picha ameonekana hajavalia zile nguo za kujisitiri, amevaa nguo za kawaida na uso wake upo natural kabisa, hajafanyiwa makeup, lakini uzuri wa mwanamke huyu umeonekana vizuri hapa. Hebu itazame kwa makini kabisa hiyo video, hiyo picha, na utaona namna gani ambavyo Ali Kiba alipata mwanamke mzuri sana, lakini kwa bahati mbaya Ali Kiba hajaweza kutulia naye, hatujajua sababu ni nini, lakini mwanamke huyu kwenye swala zima la uzuri, kwenye swala zima la urembo, huyu mwanamke ni mrembo kweli kweli. Watu wengi sana wametokea kuipenda sana hii picha, na kuanzia siku ya jana ambayo ilikuwa ni birthday ya Bi Amina, watu wengi wameanza kutumia hii picha katika kumwishi happy birthday, lakini katika kutumia picha hii ndipo ambapo wamegundua kwamba huyu mwanamke si wa kawaida. Ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mtulivu, ni mwanamke ambaye anajua maadili, ni mwanamke ambaye anasifiwa kwenye kila engo. Watu wengi wanajiuliza ni nini haswa kilipelekea Ali Kiba pamoja na huyu mwanadada waweze kuachana. Lakini pia ukiachana na sifa zote hizo, huyu mwanamke ni mrembo, lakini pia huyu mwanamke ni msomi sana, na pengine hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea mwanamke huyu pamoja na Ali Kiba wasiweze kabisa kudumu katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kuna msemo ambao huwa tunakutana nao mitaani huku, wanasema kwamba mara nyingi sana wanawake wasomi wanakuwa ni wajuaji kuliko. Yaani ukipata mwanamke ambaye ni msomi basi jiandae. Kuna vitu ambavyo wewe utaona ni vya kawaida, lakini yeye anaweza kuvidefine kivingine kabisa, na hilo ndio jambo ambalo huenda limemkuta Ali Kiba, kwa sababu kipindi kile mke wa Ali Kiba alikuwa ilibidi aweze kurudi Mombasa kwa sababu ya shughuli zake za kielimu na nini, na asingeweza tena kuishi Tanzania kwa sababu huku Tanzania alikuwepo yupo tu analea na nini, lakini alikuwa hana shughuli yoyote. Ndio maana akaamua kwenda Mombasa kwa ajili ya kuishi na kuendelea na shughuli zake za kimasomo. Ndio maana wanasema kwamba wanawake wasomi mara nyingi sana ni wanawake ambao wana misimamo, na inakuwa ni ngumu sana kumpelekesha mwanamke msomi, na huenda ndio kitu ambacho kilimkuta Ali Kiba na akashindwa kabisa kuvumilia, na ndio sababu ikapelekea waweze kuachana kwa sababu ya usomi wa mwanamke huyu. Lakini pia licha ya usomi tu, watu wengi wanamsifia kwa urembo ambao ameonekana kupitia hii picha nzuri kabisa. Ameonekana na nywele zake hapa natural kabisa, hajapaka makeup, na watu mpaka leo wanasema kwamba katika wanawake kweli huyu mwanamke ni mzuri na ni kisu kweli kweli. Asante sana. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na muonekano wa mke wa Ali Kiba bila makeup. Andika hapo chini comment. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.